Mimi naapa kwa dhati kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi yangu kama katika halmashauri ya na katika kutimiza wajibu wa nafasi hiyo, nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba na kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa, na kwa vyovyote vile sitatoa siri zinazohusu majukumu yangu isipokuwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi kwa jina naitwa Leonard Alanduke Waya, ni mwenyekiti wa kijiji cha Kunde, kijiji ambacho kinapatikana ndani ya kata ya Kalela. Kwanza kabisa namshukuru Mungu, nimechaguliwa kupitia chama cha CCM na nilikuwa na mpinzani wangu wa Chadema na nimemshinda kwa kura nyingi za kutosha. Lakini ninachokiomba kwanza wananchi pamoja na wale ambao walikuwa wako vyama vya upinzani, basi niwaahidi kwamba tayari uchaguzi umeisha, naomba tushirikiane tuwe kitu kimoja, tujenge kijiji chetu. Kwa maana kwamba ukiangalia kijiji chetu bado ni kijiji ambacho ni kichanga, sababu tuna umri tu wa miaka 10. Kile kijiji hakina shule ya msingi, bado tumejishikiza kwenye kijiji mama. Sasa changamoto yangu na kipaumbele changu cha kwanza kabisa nilikuwa nahitaji ushirikiano wa wananchi ili tuweze kujenga shule yetu, watoto wetu waweze kusoma kwenye shule yetu ya kijiji cha Kunde, kwa sababu tayari tulishatenga eneo na serikali iliyomaliza muda wake ilikuwa imeshajenga na nini foundation chumba kimoja. Kwa hiyo ninahitaji wananchi mniunge mkono, tushikane bega kwa bega ili tuweze angalau kuanzana na vyumba viwili vya madarasa. Asante.
Kwa jina naitwa Gerard Jonas, ni mwenyekiti wa kijiji cha Kasangezi. Nimechaguliwa tu hivi juzi. Naomba ushirikiano wenu wana ndugu wa Kasangezi. Tuna changamoto nyingi zilizopo Kasangezi. Moja, tuna zahanati ambayo haijaisha na changamoto kubwa hiyo. Wananchi wa Kasangezi mnajichangia sana kwa namna fulani ya kufanikisha ujenzi wa zahanati yetu, lakini sasa hivi imekwama, hatujui kwamba tutasaidiwaje. Niombe serikali mtupe mkono kwa namna fulani ili tufanikishe kujenga zahanati yetu. Mbili, kuna shule yetu ambayo iko kwenye shule nyingine ambayo inaitwa ni shule ya Gakungu. Tunaombeni mfanye chini juu shule yetu ihamie mahali pake. Ile shule ni changamoto kubwa, watoto wanasomea shule ambayo sio ya kwao, nafasi hazipo, madarasa hayatoshi. Kwa niombe serikali kutusaidie namna gani shule yetu ihamie mahali pake. Lakini tatu, tuna shule, tuna madarasa kama matatu hivi ambayo yako kwenye shule ya Kamembe imeishia kwenye renta. Naombeni serikali mtusaidie namna gani shule yetu imalizike. Serikali nadhani ishajua kwamba pale kuna shule ambayo imeishia kwenye renta. Wananchi wametoa nguvu zao, lakini wametelekeza.
Kwa majina naitwa Isaka Josefu, ni mkaaji wa kijiji cha Kasangezi. Nimechaguliwa kuwa mwenyekiti wa kitongoji cha Sanze kwa kijiji chetu cha Kasangezi, na huyu aliyetoka kusema anaitwa ni mwenyekiti wangu ambaye tumechaguliwa naye. Namshukuru Mungu tumechaguliwa, lakini tuna malengo. Malengo yetu Ni kuendeleza kijiji chetu. Kwanza kabisa mikutano, tunataka tufanye mikutano ambayo inachochea maendeleo ya kijiji. Kwa mwaka tunafanya mara 4, ambavyo kipindi cha nyuma hicho kitu hakikufanyika, na tumejitoa kwa ajili ya kuendeleza kijiji chetu, na kukiendeleza ni pamoja na kufanya mikutano ya hapa na pale ili kuchochea maendeleo ya kijiji chetu. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, na sisi tumeamua tujitoe tukiwa vijana, lakini pia wamesema vijana hatuwezi. Tuwaaminishe wananchi kwamba vijana tunaweza. Tunaomba mtuunge mkono. Mkituunga mkono sisi tutafanya na tunaweza, na hakuna sababu yoyote ile ya kushindwa. Tunaweza kwa vyovyote.
Mimi kwa jina naitwa Maximilian Makingiri Nyamidaho, ni mwenyekiti wa kijiji cha halmashauri ya kijiji cha Nyamidaho. Nashukuru sana kwenye uchaguzi umeenda vizuri, wananchi wamechagua vizuri, na katika vitongoji vyote tumefaulu kufanikisha chama cha CCM. Ahadi yangu sasa, ahadi yangu ndani ya kijiji, nimeomba nishikane na wananchi tufanikishe kujenga shule kiporo kilichobaki. Pili, tushirikiane kujenga soko. Hii tuna upungufu kwenye kituo cha afya, wodi za wanaume hazipo. Kwa naomba nishikane na wananchi, nikishikana na serikali, kuomba msaada mkubwa wa serikali mtusaidie ili tuweze kufanikisha masuala hayo ili kuendeleza wananchi vizuri. Asante.
Asante. Kwa majina naitwa Sebastian Kashindi Hebe, ni mwenyekiti wa kijiji cha Katonga, kata ya Nyakitonto. Ninaomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa kazi nzuri ya wananchi walioifanya, hasa walipoweka maamuzi sahihi ya kuweza kunichagua kwa imani kubwa kabisa kuwa mimi niwe kiongozi wao, wakiwa na matumaini kwamba nawaletea maendeleo. Hii nawashukuru sana na nawapongeza
Pengine umechaguliwa kupitia chama gani?
kupitia chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya kwa ajili ya Watanzania. Nampa hongera sana na na matumaini kwa uongozi wake ulio bora na uliotukuka tutashirikiana naye katika kuwaletea maendeleo wananchi wangu wa Katonga, hasa pale nitakapokuwa nashirikiana na mtendaji wangu wa kijiji kuhakikisha kwamba tunapanga jambo ambalo tunashirikisha wananchi, wanahudhuria mikutano, tunapanga maendeleo ya kijiji chetu. Mimi nashukuru sana na nitoe furaha zangu za dhati kabisa hasa kwa wananchi ambao wameshiriki kikamilifu zoezi hili la upigaji kura. Na katika safari yangu ya kuleta maendeleo katika wananchi, ninaomba wananchi kwanza wawe na imani kutengeneza amani ndani ya kijiji chetu ili tuweze kufanya maendeleo ambayo ni ya sahihi, yasiyokuwa na misukosuko, kwa sababu unapotengeneza amani ndani ya kijiji unakuwa sasa unatengeneza maendeleo. Na ndio maana katika kampeni zangu wananchi niliwaahidi kwamba sasa ninataka wale watoto wa darasa la 4 na la 7 nitatoa huduma ya chakula kwa ajili ya kujifunza masomo kuanzia saa 2 hadi saa 6 wanakula shuleni kwa gharama za kijiji, alafu baadaye saa 10 wanaenda kulala nyumbani. Basi maendeleo yanakuwa ya namna hiyo. Kwa hiyo ahadi yangu ni kuhakikisha kwamba najaribu kushirikiana na walimu wanaowafundisha watoto wangu tutengeneze mpango kazi mzuri ili kupunguza ujinga ndani ya shule. Matamanio yangu nataka kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma, wanaelewa, wanakuwa maprofesa na wao sasa washike nafasi hizi ambazo tunazo na waweze kutuongoza vyema vizuri kulingana sisi umri unavyokwenda.
Shukrani.
Sitegemee kutengeneza watoto ambao ni wajinga. Nataka wapige hatua, wawe na elimu ya kutosha. Vile vile ninatamani sana unapotengeneza huduma shuleni ya watoto ni lazima uangalie watoto walimu wanahangaika sana wanapofikia hatua za kuchapa mitihani. Kwa mimi nimewaahidi kuwanunulia kompyuta ili waweze wao wanatoa photocopy mitihani yao Ili walimu wapate unafuu kuliko kusumbua wazazi wanapotuma watoto kwamba kachangieni 500 500 kwa ajili ya kununua mitihani. Kwa hiyo nimeona niifute. Sisi kama serikali ya kijiji tutatumia mapato ya ndani kwa ajili ya kununua kompyuta na vitu vinavyohusu kutoa photocopy, ili wazazi sasa wapumzike, waendelee kufanya shughuli za maendeleo kwa ajili ya faida zao wenyewe.
Basi
Kwa majina naitwa Tito Patrick Kikwiligwa, ni Mtanzania na mkazi wa kijiji cha Kasasa kilichopo kata ya Kitagata. Binafsi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutuongoza na kuona vema wananchi wote walioshiriki zoezi la uchaguzi kwa awamu hii ya mwaka 2020-2024 kuweza kunipatia kibali cha kuwa mwenyekiti wa kitongoji cha Kigongo. Lakini pia hatujamsahau mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo ameweza kuweka zoezi la uchaguzi kuanzia upigaji wa kura za maoni mpaka kukamilika kwa uchaguzi. Tumeweza kuona ya kwamba wananchi wetu kata ya Kitagata wamefurahishwa na jinsi ambavyo kila kitu kimewekwa wazi. Watu wameshiriki zoezi kikamilifu, viongozi ambao wamepata kura ndio hao ambao tumeapishwa, na hivyo basi tuendelee kuishukuru serikali kwa mwongozo ambao unaendelea kuwepo. Wito wangu kwa wananchi ni kwamba wananchi wote ambao mmeweza kutupatia kibali na kuwa viongozi wenu, tuwaombeni ushirikiano. Tukiita mikutano mshiriki, tukiwashirikisha basi na nyie mshiriki kikamilifu. Kukiwa na changamoto tuambizane mapema. Vile vile tuepuke magenge na vikundi ambavyo vinaweza vikasababisha kudidimia na kutokuwepo maendeleo katika kata zetu.
Kwa majina naitwa Fatuma Isaya Mbarami, ni Mtanzania. Nimegombea nafasi ya uwenyekiti wa kitongoji Katezi, kijiji cha Kagera Nkanda. Kwanza, awali ya yote napenda kushukuru uchaguzi umeenda sahihi. Tunashukuru ulinzi ulikuwepo mzuri, hamna kelele zilizojitokeza pale, watu wamechagua kwa amani. Nawashukuru wananchi walioona kama nafaa kusimama kuwania nafasi hii. Nimeitetea sasa nafasi yangu. Naomba tu niseme kwamba niliwaahidi kwamba nitashirikiana na wananchi katika kuleta maendeleo ya jamii. Mimi binafsi siwezi kusema nitafanya hiki, isipokuwa taomba na wao tushirikiane kwa yale ambayo yanawezekana. Kingine, naomba kitongoji changu, watu wa kitongoji changu waishi kwa amani, ulinzi uwe juu yetu, maana unakuta wengine ni vibaka, hizo zinakuwa changamoto juu ya mimi kama kiongozi wao, ila naomba hilo nimtangulize Mungu atusaidie. Kingine, kipindi cha kampeni kuna waliokatisha tamaa kwamba wanawake hawawezi. Mimi nikasimama imara nikasema wanawake nao wanaweza, ila wanaweza wakiwezeshwa. Hata sisi ni binadamu kama wengine. Hivyo basi namshukuru na Rais Samia kwa kutoa wito na kusema kwamba na wanawake nao wajitokeze, wasiogope. Hivyo hilo lilinipa imani, nikajitokeza na kwa uwezo wa Mungu nimeshinda. Moto nilizokuwa nazo kwenye kampeni yangu ni kwamba tu wale wenzangu walikuwa tu wanaongea mwanamke hawezi, msimchague mwanamke, lakini wananchi hao yote hawakuyaona. Nimechaguliwa na nimeshinda kwa kura nyingi. Yule mwenzangu alipata 195, mimi nimeshinda kwa kura 341. Kwa hilo namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Pengine neno kwa wananchi.
Wananchi niliwaahidi nitafanya kazi muda wowote ule, mtu akipata changamoto asiogope. Yaani sitabagua kabila wala sura wala umri, yaani hata jinsia. Mtu yeyote yule akija muda wowote ule tamsaidia.
Kwa jina naitwa James Lupoli Mazegeli, ni mwenyeji wa kata ya Kalela, kijiji cha Nyakayaga na ni mwenyekiti wa kitongoji cha Sagohe. Ndani ya kijiji cha Nyakayaga kiliwiwa kuonekana tuweze kukiongoza katika kijiji hicho. Kulingana na uchaguzi uliofanyika tarehe 27, uchaguzi ulikuwa una mambo mengi sana.
Ambayo yalifanya kuonekana ndani ya kijiji kizima kilikuwa kina kata nne, yaani kina vitongoji vinne. Ndani ya vitongoji vinne hakikuwa na vingine, waliwakata kwa sababu mbalimbali, ambao mimi katika vitongoji vinne nilibakia peke yangu. Mwenyekiti wangu aliondolewa, ikawa sasa ni changamoto katika kupita katika uchaguzi uliopita, kwa sababu kampeni ilihamia kwangu. Kea Chadema. Chadema walinipa hamasa, wakasema kijana, nenda ukapambane. Kama wananchi wa kitongoji chako watakuwa wamekupenda, utapenya. Na kweli nilipita kwenye tundu la sindano, niligombea na mwana CCM ambaye alipata kula 17, mimi nikapata kula 75. Malengo yetu ya kugombea ni kuonekana ndani ya kijiji chetu na kitongoji chetu vilikuwa vina changamoto. Serikali iliyopita iliweza ikauza maeneo yalikuwa yametengwa kwa ajili ya kituo cha afya, na wakauza na maeneo yaliyokuwepo maeneo ya soko. Tukaamua sasa kuingia kama vijana ili tuweze kupata changamoto za kuweza kutatua migogoro ambao wameiacha. Mojawapo ya changamoto tutakaoingia nalo ni kurudisha yale maeneo yarudi kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wa Nyakayaga, ambao tukishirikiana na mwenyekiti aliyeingia tutashirikiana kwa ajili ya kufanya ili wananchi wafurahie serikali ambayo itakuwa imekuja. Nitakuwa na changamoto kwa sababu kwenye halmashauri nimekuwa ni mimi kama kitongoji na mjumbe mmoja anayetokana na upinzani, ambao watu wote watakuwa ni CCM, ambacho hoja tutakayokuwa tunajenga nazo ni za kujenga wananchi waweze kuamini serikali yote iliyopo, ili tusiwe na ubaguzi, tujenge kitu kiwe cha watu wote ili kwa maslahi ya wananchi wote, ambacho kama sehemu hizo za Nyakayaga mkuu wa wilaya alikuja akawaambia kwamba eneo lolote alishatengwa na wananchi lazima lirudishwe. Tunajua kauli ya mkuu wa wilaya ni sheria, na kwa kuwa kamishina wa ardhi ndio tulikuwa tumesubiria aje atoe kibali cha kuonyesha kwamba kama alitoa kibali cha maeneo hayo kama yameuzwa, ili tukubaliane. Kama ataonekana kamishina wa ardhi hajatoa kibali, basi eneo libaki kama lilivyo, kama tulivyoagizana kwa ajili ya kujenga kituo cha afya. Kwa hiyo wananchi wote wa Sagohe na wananchi wa kitongoji cha Sagohe na kijiji cha Nyakayaga tushirikiane kwa pamoja katika kuijenga Nyakayaga yetu. Asante.
Asante. Mimi kwa jina naitwa James Rashidi Yambue, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Kwikungu katika kijiji cha Kaguruka, kata ya Rungwe Mpya, wilaya hii ya Kasulu. Na mimi changamoto nayoitoa ni hii hapa. Ninakiri kwamba wananchi wangu walionipa dhamana ya kuongoza kwa muhula wa miaka 5 tena kwa awamu nyingine, ninakiri udhalifu ulikwisha kutolewa wa haki za wananchi tunao waliotupa dhamana kwa maana ya kuongoza, vitu vilikwisha kupotea hususan michanga, kunyang'anywa ardhi zao, kutengeneza mazingira ambayo sio rafiki kwa wanyonge. Nitahakikisha nikishirikiana na mwenyekiti wa kijiji kuambatana kwa maana ya kutafuta mikutano mikuu ya hadhara, waamuru wao kama wadau. Asante.
Frederick Hosea Nyamng'ombo ni mwenyekiti wa kijiji cha Buhoro. Mimi nimewiwa kuona ubadhirifu unaofanyika ndani ya kijiji ni mkubwa. Nikaona ipo haja kwenda kuomba ridhaa kwa wananchi ili niweze kushirikiana na serikali tukufu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anayepiga vita swala la ubadhirifu na unyanyasaji, ili tuweze kuwatendea haki wa Tanzania wanayoishi katika mazingira yetu. Kwa hiyo nimeona jambo hili ni nyeti na ni la msingi katika kutekeleza majukumu ya kila siku. Kupitia Chama cha Mapinduzi, siwezi kupitia kona wala uvunguni na nyoka, ili nimsaidie tukiwa wamoja, tukiwa familia katika chama kimoja.
Kwa majina naitwa Yota Mwendapole Bazega, ni mwenyekiti wa kijiji cha Kalela. Namshukuru Mungu na nawashukuru wananchi wa kijiji kile cha Kalela waliosikia yale niliyowaahidi na namna wanavyonifahamu, wakaona kuna sababu ya kunituma kazi. Nami wale wananchi wa kijiji kile cha Kalela, kwanza nawashukuru kwa moyo mweupe kabisa kwa kula nyingi walizonipa. Na waahidi kwamba Nitajitahidi kuyatekeleza yote niliyoahidi, na nitakuwa bega kwa bega pamoja nao, nami nitawapa ushirikiano wa kutosha. Na kiuhalisia kijiji cha Kalela kimepata kiongozi sahihi, nami nahakikisha kwamba sitowaangusha. Mungu anisaidie na wao waniombee, tuombeane. Lakini najua mwisho wa wakati tutasema kweli tulipata serikali sahihi. Pia nawapongeza viongozi wenzangu nao tuliochaguliwa pamoja, wajumbe wa halmashauri na wenye viti wa vitongoji na kundi maalum la wanawake, kwamba wote hao tutashirikiana kwa pamoja, na hasa haya maelekezo tuliyopokea kiuhalisia yametufanya kutubusti, kutupa nguvu, kutufanya kujua wajibu wetu kama viongozi. Na kiongozi tunajua kabisa kiongozi ni mstari wa mbele kwenye kila hatua, na tunaamini kwamba yapo mengi waliotarajia kwetu watayaona, na hata yale ambayo hayamkini hawakuyatarajia, Mungu akitusaidia tutafanya makubwa. Vipo vingi sana vipaumbele nilivyoviahidi kwao, lakini pale tuna ujenzi wa zahanati umefikia usawa wa lenta, na mimi niliwaahidi kwamba kwa kweli nitakamilisha, na majengo ya waganga mganga mfawizi tutajitahidi kukamilisha lile swala. Lakini pia kuna vivuko, kuna wananchi wanavuka kwa njia hatari sana. Tumeahidi kwamba tutakagua na kuboresha, na tutaomba tu wafadhili na wahisani mbalimbali kuja kijiji cha Kalela kutusaidia, maana zile njia ni changamoto. Tukishirikiana pamoja nao tutafanikisha maendeleo ya wananchi.
Asante. Mimi kwa jina ninaitwa Deo Shija Mwecha, nimetokea kijiji cha Kumtundu, kitongoji cha Mnarani, na nilikuwa nimeomba nafasi ya wenyekiti wa kitongoji cha Mnarani, kijiji cha Kumtundu. Nimeshinda kwa kura nyingi. Ninawashukuru sana wananchi, lakini pia wamenituma, lakini walivyonituma nihakikishe atakamilika, sababu kuna maeneo yametengwa, kuna eneo limetengwa la soko, kuna maeneo yametengwa ya shule, na pia kuna eneo limetengwa la zahanati. Ni maeneo tu ya huduma ya jamii yako mengi, lakini ambayo hajatekelezwa. Lakini kwa wajibu ya sheria na utaratibu kupewa ridhaa na wananchi, nitawahakikisheni haya masuala niliyosema hapa, kwa sababu yako wazi, yatakamilika. Hususani kuna mapungufu moja ambalo lipo, nikiangalia sekondari mazingira hayo iko mbali sana. Kwa hiyo tunahakikisha sekondari tutaisogeza karibu, watakuwa wanasomea hayo katika mazingira.